After Chief Bernard mlisema nitafanya nini? After Chief Bernard nimeshika the another fake Freemason hapa. Mnaweza ona hii ni DCI Kasarani, Philip K Waweru. Jamaa ambaye alikuwa pale TV47, sijui na station zingine gani, akijifanya kwamba yeye ni Illuminati. Endelea kuwa hizi ma Illuminati zenyu za uongo na ujinga. Hawa ni wezi, nimewambia mara si moja, mara so mbili wasi. True K, I can assure you, I am coming for you. Senior Dave, I am coming for you. You guys are not going to escape this. Trust me. So hawa ndio wamekuwa wakiambia mavijana ati oh, ni aje sijui nini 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 nini. Sasa angalia. Huyu hata tafadhali next time mniruhusu nipige watu makofi. Mimi sipendi ujinga. Eh? Ati I'm a Freemason nini nini nini. Na kazi ni kuibia hapa watu pesa. Chief Bernard, I'm telling you, jaribu kanyaga Nairobi. Kama unajiamini kabisa we ni Illuminati, oh we ni Freemason, we sijui ni kanyageni, kanyageni, kanyageni. Mtajua mjui. Hii ujinga yenu itaisha. People are purporting to be Freemason out here. They are purporting to be sijui what what what, sijui jicho la tatu, jicho la nonsense. This is how it is going to be. And I'm telling you all scammers. Ngojeni tu, kuna tuka kitu kadogo hivi hivi. Forex traders, nyinyi wezi. Wezi wa Deriv. Nyinyi watu mnajifanya hapa kila siku ni kufanya michango ya uongo uongo nyinyi. Bado kakitu kadogo tu hivi. I need it to be approved. I am telling you hizo manyumba zenyu hamtalala. And this time round hakuna kuachiliwa. Mko na ujinga sana. So guys, please listen. Anyone alleging to be a Freemason on social media, anyone alleging at yo hawa sijui ni members of Illuminati au nini, hizo vitu zote ni uongo. Hawa ni wezi, usidanganywe. Okay? Usidanganywe. Huyu sasa venye tunaongea hivyo mnamuona? Alikuwa pale social media akijigamba gamba hapa ati yo sijui yeye ni Illuminati, Freemason, ati babake alikuwaga Freemason, yeye akajoin stuff stuff kama hizo. Sasa ndio huyu hapa. Ukienda pale Kasarani kama uko na kesi against this Kinyangarika Nairobi, tafadhali fikeni Kasarani Police Station. Thank you so much officers for coordinating and cooperating and making sure that you arrest this idiot. So tafadhali tafadhali, kama uko Nairobi tena, okay? Before aachiliwe, unajua kuachiliwa na bond naye ni haki yake. So anaweza achiliwa. So fikeni pale mapema kama venye niliwaambia stories za Chief Bernard, fikeni mapema, endeni pale muweze kufanya nini? Muweze kupost, kuleta ma evidence zenyu. Ndio huyo hapa ameshikwa. Sasa ameshikwa as we are talking right now. Ameshikwa. Thank you so much officers for the cooperation. Na appreciate sana these kinds of energy ndio nataka around me. Wale maofisa wenye wana do something positive rather than the negativity that comes anytime I mention about police officers. So huyu mpumbavu yeye na Chief Bernard na kuna mwingine hapa jamaa tunatafuta amejificha sahi, anajiita Master Ochieng. Huyu amekuwa kidinya, but akishaibia watu kama ukiwa mwanamke anakwambia kuja nioshe nyota yako, anakudinya, anaitwa Master Ochieng. That guy sahi ako on the run. Master Ochieng, I'm telling you, I will catch you. I will catch up with you. You can run, you can hide, but I'm telling you, you will never disappear. You are next online. So tafadhali, kama ushawahi tumia mpumbavu pesa, huyu jamaa unaona ako hapa na vilips vya pink na kunaona uso. Amekuwa akikula pesa yako na kitumbo amejaza hivi. Huyu ni mwizi. Mimi nakwambia huyu ni mwizi. Hizo ma Freemason zake na ma Illuminati zao za ujinga ziwasaidie sasa. Unasikia? So please, please, please young men. Hizi ma energies mnaonyeshwa hivi nje huku ati oh, watu ni matajiri, wanaweza kukusaidia uingie sijui Illuminati, oh, watakusaidia ujoin Freemason, utakuwa tajiri, sijui utafanya nini. Hizi zote ni wizi. Sasa angalia venye kinakaa. Eh? Angalia venye kinakaa. Simama hapo wewe upigwe picha. Ndio anapigwa picha hapo na manguo zake za matakataka. Hizi mavitu za matakataka za ati oh sijui I am a Freemason. Niliwaambia Nairobi pia mtanitishia. Sawa? We nitishia hapo. Hata aka kamkubwa kanini? Inaitwa nini Kazo? We mkubwa wa timu Gazo, uko wapi? Si kulikuwa nako ka kijana kanajiita sijui kakubwa ka sijui ka timu Gazo, eh? Mnajidaidai hapa hivi. Nyinyi ndio mnadinya watu, nyinyi ndio mna sodomize watu huko huko Isilei. Ati mnajifanya wajanja wajanja. Eh? Nyinyi Acheni mtajua venye mjui. Thank you so much. I really appreciate officers. This should go on and on, and I think these people should not be released. Thank you so much, Ayubu Wodsuna. Eh? Ayubu Wodsuna, big up on yourself, brother. I really appreciate this. So guys, listen, eh? Tafadhali, tafadhali nawaomba. Mtu asikudanganye pale nje ati yeye alikuwa Illuminati, oh ni Freemason, anaweza akakusaidia utengeleze pesa, sijui nini. Hizi story zote mnasikia za Freemason, sijui ma Illuminati online. Hizo vitu hazi exist. Sawa? Hizo vitu hazi exist. Hawa ni wezi. Okay? Hawa tu ni wezi, ni maconmen, hakuna kitu ingine wako nayo apart from kukuibia. So I am urging each and every single Kenyan out there. Please, fika pale Kasarani Police Station. It is free, hautaitishwa pesa za zote. Sawa sawa? Ya, hautaitishwa pesa zozote. Utaenda pale utaona obtaining money with false pretense. Kwa maana hakuna hizi vitu. Hawa watu wote unaona mitandao wanajifanya fanya hivi. Hawa ni wezi, ni maconmen tu, hakuna kitu yenye wako nayo. Ni wezi imejaa kwa hizi mavichwa zao ama vijana. They are lazy, they don't want to work for their money, they don't want to hawataki kujituma. Lakini ukiwa pale nje, wewe unaona wamevaa visuti, wanakaa fiti, wanakuonyesha magari expensive expensive hapo, nafikiria wako na pesa, kumbe ni wezi. Ni wezi, matumbo yamejaa, watoto wadogo hawa. Mtoto hata hajafika umri wa miaka 50, mtoto mdogo sana, 30 ana struggle, lakini ameshajaa kutumbo kwa sababu ya kukula vitu vya haramu. Angalia kichwa vile imenona. Huyu ni mwizi. So tafadhali, if you're out there, I am urging again. Fika Kasarani Police Station, enda tu na hii picha ama hii video useme huyu jamaa kwa hapa ofisa. Yes, tafadhali huyu jamaa pia mimi ameniibia, ni mwizi, alinidanganya 1 2 3, mimi I gave in, I gave my money out, na sasa sina hiyo do, akani block ama akafanya 1 2 3. Hawa ni wezi. Nimewambia mtu yote anataja vitu za Illuminati online, mtu yote anataja vitu sijui za mashetani shetani, huo ni mtu akili mbaya, ni mtu ambaye amechanganikiwa sana, ni mtu mpumbavu. Yaani ushago kwao, yeye ndiye amebeba ujinga wa kijiji yao. So ukisikia mtu ana mention mention hapa ati oh sijui oh ule ako Freemason, ule ako Illuminati, ni ujinga ya kuzaliwa. Unaelewa? Ni ujinga ya kuzaliwa. So anyone who has come across this Katumbo guy here, fika pale police station, Kasarani police station tafadhali. Kamenaswa, kameshikwa, kamebambwa. Sina Vosti Apelina Malembe Jomape amekamatwa na kutambi kwake na magaragasi zake hizo za matakataka, hizo mavitu amevaa hapo, mavitu za upumbavu. Si ni Illuminati, si angestopisha his arrest? Mjinga tu huyu. So tafadhali, tafadhali go out there, tell a friend to tell a friend kama unamjua. Alafu make sure una subscribe hapa kwa sababu hapa hivi ndio tuna expose wajinga, ndio tuna expose watu wezi kama hawa, watu wenye matumbo na vitambi. So make sure una subscribe, hit notification bell, alafu share this channel please. Nita appreciate sana. Channel yako ni kama K kama kawa Expozinga yet with another one.